Long Rangers. Sasa Ateba anapiga papatu papatu, amfunge nani? Nina protector mimi Djigui Diarra. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi Tanzania hii tunavyokwenda kwenye mzunguko wa pili, nikiwa mimi mwenyeji, naomba waandishi wa habari msiseme tunakwenda kucheza dabi, semeni tunakwenda kucheza na vibonde, yani wale ni vibonde wetu.
Mzee Utopolo, kuna namna ambavyo mashabiki wa Simba wamekuwa wakizungumza kuhusiana na maamuzi ambayo yamekuwa yakifanyika na mwamuzi wa mchezo wakati Ramadhani Kayoko kwamba amewanufaisha nyie, haikustahili kuwa hivyo. Pengine labda wewe unavyotazama halikuwa sahihi kwa hilo alichokufanya.
Kwanza watoto wa Mudi wamuogope Mwenyezi Mungu. Katika suala la mpira miguu, Kayoko alikuwa fair play kwa watoto wa Mudi. Yaani mimi ningekuwa kama Kayoko, wala watoto wa Mudi walikuwa wanadondoka dondoka, wanaiga Waarabu wanadondoka muda wote mpaka nikasema nimesahau neti nyumbani, ningekuja kuwainjika wale hawa. Yaani mimi ningekuwa mtu yuko pale pale na muinjika kadi nyekundu. Mtoto wa Mudi yeye alichokuwa anakitaka leo ni sare. Na ndio maana muda mwingi alikuwa anapoteza muda wa kulalalala. Yaani niwaambieni ndugu zangu, huu mpira kama asingekuwa anadondoka dondoka mtoto wa Mudi ovyo ovyo, yaani tungekwenda zaidi dakika 90 kama ninapopiga mimi pila langu vinoma pass to pass. Mtoto wa Mudi nilikuwa namkanyaga tano tena mimi. Sema alikuwa ananipunguza mimi makali. Unajua unapokwenda kucheza na kibonde ambaye muda wote analalala, anakupunguza yale makali. Lakini mwisho wa siku nimekuja kumkanda goli moja. Na kwa nini nimemkanda goli moja? Kwa sababu mtoto wa Mudi wakati na dufua zake goli moja moja kule, alikuwa anasema Yanga ameishiwa. Unaona bana? Sasa nimekuja kumdunda lele moja afu namuuliza hapo vipi? Mtoto wa Mudi lazima aitike hapo naam. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, mimi sina haja ya kucheza na mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi aenda akacheze na wale vibonde wenzie. Kwangu mimi ni mkurungwa. Kwa hiyo sasa mtoto wa Mudi kama hajalizika, mwambieni aenda akakate rufaa pale wapi pale TFF. Turudiane hata kesho. Tena asubuhi kesho kuna supu, tunapiga supu tunarudiana na watoto wa Mudi. Tena achague uwanja hata kule kule Bunjo tunawafuata. Mtoto wa Mudi sasa hivi kama mwembe wa uwani, nikitoka natikisa tu maembe nadondoka kama yote chini naokota. Walikuwa wanashangilia wanasema mvua, mvua ya maembe hii. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, sisi sasa hivi tunaanza kucheza mpaka kwenye bahari ya Nungwe. Nini mvua matope matope haya? Ah, nani kakandwa huko ndani? Walisema wanasema mechi ya kisasi. Kisasi una kikosi? Una kikosi? Kwa
Lakini umeulizwa hapa,
mimi nilisema Ateba akinifunga hata goli la offside na Saula nguo zangu zote aondoke nazo hizi. Ateba mfunge nani?
kuna shabiki hapa amekuuliza katika goli lenu mmeweza shoot on target umepiga ngapi?
Anasema shoot on target. Tunaangalia shoot off. Unaweza ukapiga shoot on target hata 100, unaweza ukapata kona hata 100. Nani kaondoka na pointi 3? Ukiangalia toto la Mudi limecheza shoot on target nyingi, limecheza kona nyingi, lakini mimi natumia nafasi moja tu nakuja na kukanda. Huo ndo ubora wa timu. Kwa hiyo huyu mtoto wa Mudi kwanza aache kuongea na sisi. Mechi 4 na mdufua aone aibu, alafu bado anakuja kuongea na mimi. Ndio maana nimesema sasa hivi tunavyokwenda mzunguko wa pili, nikiwa mimi mwenyeji, msiseme tunakwenda kucheza dabi, semeni tunakwenda kucheza na vibonde. Mimi kuna dabi gani tena hapa?
Pengine rasmi tunaweza tukasema kwamba mlango wa kuelekea kuchukua ubingwa umeshaanza kuelekea huko.
Yaani unauliza swali, ukipiga mahesabu ya chap chap, mimi sasa hivi niko nafasi ya pili pale. Nikimwangalia lokopo juu Black Star anazidi pointi 1. Jumanne kidume mimi nateremka tena waje na mkunguta yule nani? Watoto Maswabwile JKT Tanzania. Baada hapo nakamata msimamo wa ligi. Baada hapo nakwenda kugonga hodi pale TFF. Naambieni nige kombe langu. Mtoto wa Mudi kwenye ligi kuu jamani asahau miaka 7 tunakwenda kubeba sisi. Kwa pira lile bovu lile. Unafikia na bebaje? Huwezi kwenda kubeba ndoo ukiwa na kitimu na timu mbovu kama watoto wa Mudi, vitoto vyenyewe vitoto vinaitwa kina Debora, Mutale, yule mwingine anaitwa nani sijui, namuona kama Saido, utofauti Saido alochangamka. Hapo anakuambia atakuja kuchukua pointi 3 kumbe. Hebu tuombeni laza sasa hivi jamani. Hawa sasa hivi ni vibonde. Kwa hiyo tuombeni watoto wa Mudi. Mimi sio azi yangu jamani. Mimi hiki chumba cha operation. Ukipiga chapa na kufanyia tena operation. Mtoto wa Mudi kapiga chapa nimemfanyia tena operation. Mara 4 mfululizo, afu nyinyi bado mnaita dabi. Tuombeni lazi bwana. Sasa hivi nakuja kucheza na hakuna. Mmesikia ndugu zangu? Kuanzia sasa kwanza sasa hivi kwenye mechi ambayo nitakuwa mimi mwenyeji, sawa, naomba niletee Manchester yule ana jezi nyekundu kama watoto wa Mudi kidogo, naweza nikatoka naye sare, lakini toto la Mudi mkiniletea tena nikiwa mimi mwenyeji namkanda tena mimi, kwa sababu msimu uliopita yeye alikuwa mwenyeji nikamkanda tano, mimi kaondoka na pointi 3, yeye kaondoka na mapato mlangoni. Hata leo yeye mwenyeji kaondoka na pointi, kaondoka na mapato mlangoni pointi 3, nimeondoka kidume mimi. Kwa sasa hivi naombeni waandishi wa habari, semeni hakuna.
Dabi sasa hivi Yanga anakwenda kucheza na Dodoma Jiji, tofauti na Dodoma Jiji leo changamka basi. Mtoto wa Mudi ana timu sasa hivi, ana timu itoke wapi? Nani amemga? Unaona anasema eti nimepiga shoot on target. Mimi wewe unapata mishuti 100, mimi napata nafasi moja tu na kukanda. Wewe nani uko bora hapo?
Lakini goli lililoshinda inaonekana kama mpira ulitoka.
Nimekuwa ile ngome imepigwa na Chama, ile inaitwa Long Rangers. Baba, nimetoka kuongea hapa. Huku kwangu huku kuna mtu anaitwa MVP ambao ni nani yule? Nani Aziz Ki. Ikipigwa anaitwa Blockbuster One Misery. Muulize Manula shughuli yake. Alafu Chama akipiga inaitwa Long Rangers. Wewe unadakaje Long Rangers? Unataka kufa au? Kwa yule golikipa wao mna golikipa mna kuna pazia mle kaka.
Sawa mzee Utopolo, tunashukuru.
Eh bwana, twende tukalale sisi.